Kwenda kubeba nini? Kwa sababu sasa hivi ile timu naweza nikafananisha na anasema ile pombe ile wala watoto wa Mudi sasa hivi nafananisha na pombe ya Ngombani, kwamba kila mmoja anakwenda kujichotea tu. Watu waambie watoto wa Mudi, michuano kama hii inahitaji mwanaume aliyokuwa strong. Michuano hii inahitaji mwanaume na sio mvulana. Kwa wavulana rais wapo nyumbani, wanaume tunaendelea kudebadeba. Hii michuano haitaki lele mama. Tuliwaambia ni sajili wanazulula, sajili wanazulula. Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi yale ndo malipo yao. Sasa hivi ukizungumzia Yanga ni hatari kubwa kaka.
Maana tarehe 20 mnakwenda kukutana nao.
Mama. Sasa hivi kama mbona swali lako jepesi, umesema tarehe 20 Sasa mtoto wa Mudu pamoja na kuwanga pamoja na kutumia ukinyemba kama wizard, nilimdondoshea kontena la magoli.
Mnakwenda kukutana nao.
Sasa nakwenda kukutana na watoto wa Mudi ambao ni weupe kama sembe. Bwana, nisipomkunguta 10 sijui timu ile ni mbovu kaka.
Lakini ni dabi.
Nimekwambia hivi, wewe mwenyewe vuta picha pamoja na kutumia ukinyemba bado nilimkunguta 5. Anakwenda kukutana na Yanga ambayo imekuwa ni moto kwenye mechi za kimataifa, imekuwa ni mechi, ni timu ya kimataifa, imekuwa ni tishio katika ukanda. Unapozungumzia Yanga sasa hivi kaka, imekuwa ni habari ya mjini kaka. Wewe niwaambia watoto wa mjini.
Kwa hivyo mmewaandalia nini tarehe 20?
Mtoto wa Mudi kwanza, nina kanzi moja kwenda kumfanyia ukarabati, maana ile timu sasa hivi imeonekana ni mbovu. Ile timu sasa hivi tarehe 20 kwanza nakwenda kumfukuza Benchika na yani nikimkosa goli 10. Ile timu sasa hivi, tulieni kwanza. Ile timu sasa hivi inafananisha na pombe ya Ngomani kila mmoja. Kwa ile timu ni mbovu. Sasa hivi niwaambieni wana Yanga, niwaambieni. Unaona lile goli la Winome Black Footers la Aziz Ki. Mimi nimeota jana matuta amefuta, zimebaki dakika 90, ina maana lile goli letu linarudi kwetu. Kwa sababu tunapozungumzia ni goli halali, ni goli halali kweli kweli. Na ndio maana hata tulivyotolewa kwenye mechi za kimataifa, mtoto wa Mudi ametolewa kule, yani mtoto wa Mudi nafananisha na mazishi, kwamba anamaliza mazishi na matanga mesha, ina maana pamekaa kimya. Lakini unapozungumzia Yanga ni shughuli endelevu. Ukiingia hata mitandaoni, hata Deutsche Welle, BBC, bado anazungumzia goli la Aziz Ki, goli Black Footers, unalikataje black jamani? Goli.